Kama Arsenal supporter ambao mmekuja hapa kwa kazi maalum moja ya kusapoti taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Kabla sijaongea kidogo, niwaeleze taasisi ya Jakaya Kikwete ilianzishwa tangu mwaka 2015, lakini tulianza tiba na upasuaji wa moyo tangu mwaka 2008 na mpaka sasa hivi tumefanya wagonjwa wengi sana wa upasuaji wa moyo, karibu tumeshafikia kwenye tundu dogo zaidi ya wagonjwa 6,000 ambao wamefanyiwa kwenye taasisi hii, lakini robo ya hao ni watoto ambao wamefanyiwa upasuaji wa moyo. Na najua siku ya leo mmekuja kusapoti watoto wadogo wenye matatizo ya moyo. Sisi hapa kwenye taasisi watoto ambao wanahitaji upasuaji wa moyo wameshafikia watoto 700 ambao wako kwenye waiting list, na ambao wako tayari kabisa kufanyiwa upasuaji ni watoto 157. So kitu ambacho mnachokifanya ni kitu kikubwa sana. Serikali yetu ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa inatoa msaada mkubwa sana. Watoto wengi asilimia zaidi ya 80 wazazi wao hawana uwezo. Hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo ni serikali imekuwa inatoa hela kwa ajili ya upasuaji mkubwa. Kwa hiyo support ambayo mmekuja kuitoa leo ni support kubwa sana. Mmemuunga rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili waweze kupona. Ningeomba nitoe wito kwa watu wengine wale Manchester, nadhani Manchester kama nao waje, Simba, Yanga supporters nao mjitokeze kwa wingi. Taasisi yetu ni moja ya taasisi bora Afrika Mashariki na Kati. Nadhani kuna wenzetu hapa wako wa Rwanda, Burundi. Ni ndio taasisi inayoongoza kwa upasuaji mkubwa wa moyo kwa watoto na watu wazima, na katika taasisi zinazoongozwa na serikali kwa Afrika ni taasisi ya tatu. Kwa hiyo tumekuwa tunapata wagonjwa sehemu mbalimbali sana, wengine wakiwa watoto kutoka Malawi, Komoro na nchi nyingi za Afrika wanakuja kwa kutaka tu kufanya upasuaji. Kwa hiyo hii support mnayoitoa ni kama mmetoa kwa Waafrika wote. Tunasema asanteni sana, kwa sababu kiasi mlichokitoa tutaenda kitasaidia katika miundombinu ya taasisi, na ninavyofahamu hospitali yetu nadhani mmeingia inafanana na hoteli, haina tofauti na hoteli. Kwa hiyo mgonjwa akija hapa anajua kabisa amekuja kupona. Na madaktari wetu, naomba nimsimamishe Dr. Godwin Sharau. Yeye ni Arsenal fan, lakini huyu ndio daktari wa kwanza wa watoto wa upasuaji Tanzania, na alianza kufanya upasuaji 2013. Kwa hiyo ameleta msaada mkubwa, na mpaka sasa hivi amesha train zaidi ya madaktari 6. Mmoja tayari anaweza kufanya kama yeye anavyofanya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Lakini huyo rafiki yake naye ni Arsenal fan. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 kwa msaada ambao mmeutoa. Ni msaada mkubwa sana. Najua mtasema baadaye ni msaada gani, lakini najua kabisa mmetoa kwa ajili ya watoto. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Msifu Yesu Kristo. Ya meza kuu ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya Edward Mpogoro, lakini pia daktari wetu bingwa Dr. Peter Kisenge, kiongozi wetu wa Arsenal kwa maana hapa Tanzania, wanachama wa Arsenal, madaktari, wanahabari, bila kumsahau mwana CRDB mwenzangu yuko pale. Napenda kutoa salamu zangu za ufupi sana kwa vile hili ni jambo jema na linafanyika kwa wana Arsenal na sisi kama CRDB, ndio maana mmetuona kwa ghafla tuko na nyinyi. Ukiangalia historia fupi ya JKCI, tumekuwa tukishiriki kila mwaka kwa kutambua, na hasa umeona Dr. Kisenge hapa amegusia karibu 80% ya watoto wengi wanaokuja hapa wanakuwa hawana uwezo wa kupata huduma za moja kwa moja, na hili benki lilichukua kwa nafasi ya pekee Kama benki ya CRDB kwamba kwa nini tusishiriki? Na kwa ufupi tumekuwa tukishiriki kila mwaka, tunatoa pesa si chini ya milioni 200 just to support. Na probably mwaka huu pia tumeanza, we will be having the same intention. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunalipa nafasi kwa namna ya pekee, na niseme tu kwa namna hiyo, pengine inawezekana nisiwe na mengi kwa sababu nimekaribishwa angalau nitoe salamu, lakini kama CRDB tutaendelea kusupport kwa nguvu zote kwa sababu ni sehemu ya jamii na sisi ni wanajamii. Asanteni sana MC kwa kunipa nafasi angalau nitoe lolote. Asante sana.
I appreciate the team of Tanzania for welcoming us. And then we've enjoyed staying in Tanzania, and we've enjoyed company. We've learned a lot of things from here. We've gotten to know new friends. We've made family here. We're hoping that this thing should continue. It should continue and become bigger and bigger. Us in Zambia, we're also coming up. We are regrouping as Arsenal fans, bit by bit. We are hoping that in the next 2 years, we can be bigger than Kenya. Kenya's really impressed us. They've come in numbers. I was like, ish, I wish Zambia could do that. We have Arsenal fans in Zambia as well, but we want to regroup them, and I'm going to take this information to them that I think let's do better than Kenya. I want to challenge Kenya next time when we meet. Thank you very much. Thank you very much.
Team from Rwanda is really happy to be here, and we thank Team Tanzania for a very well-organized plan. We're really enjoying Tanzania. I'm sorry I'm not the president, I'm presenting the whole team, but I'm here as one of first people that are here. We want to thank the idea of supporting the four children for the surgery. This is really, it's touched our hearts, and we are happy to support, and we hope that all the surgeries go well, and we hope that we hear very good news after the surgeries. So otherwise, we hope that we can host the next festival in Rwanda. We want to challenge Team Tanzania. They've challenged us, but next time we want to beat them again. Yeah. Thank you so much. Have a good day.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Dr. Kisenge, mzee wetu Mzee Badru, wafadhili wetu CRDB na wengineo, viongozi wa mashabiki wa Arsenal kutoka nchi marafiki Kenya, Uganda, Zambia, Rwanda na Ethiopia nao tuko nao, washabiki wote wa Arsenal Africa, ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa nichukue fursa hii kukushukuru kwa kukubali kuungana nasi katika hafla hii ambayo sio tu ni muhimu kwa sisi kama washabiki wa Arsenal Africa, lakini vile vile kwa watoto wa Tanzania, na si tu Tanzania, ila kama alivyotueleza mkurugenzi, tunahudumia Afrika nzima ambao watapatiwa msaada huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaona mbele yako ni mashabiki wa Arsenal kutoka nchi mbalimbali kama nilivyosema hapo awali, ambao wamejumuika kwa pamoja katika tamasha la Arsenal Africa ambalo hufanyika kila mwaka, na safari hii kwa mara ya pili inafanyika tena hapa nchini kwetu Tanzania kuanzia tarehe ya jana ya 29 mwezi wa 3 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 4.
Umoja wa Washabiki wa Arsenal Tanzania, yani Arsenal Supporters Club Tanzania, ulianzishwa mnamo mwaka 2014 na unafanya kazi chini ya taratibu ambazo zimewekwa na klabu ya soka ya Arsenal ya Uingereza, ikiwa kama klabu rasmi ya washabiki wa Arsenal inayotambuliwa na uongozi wa Arsenal Uingereza. Na kwa sasa tupo katika hatua za mwisho za mchakato wa usajili ili kutambulika na taasisi rasmi za michezo za hapa Tanzania, na nafikiri uwepo wako utatusaidia katika kukamilisha hilo ndani ya wakati mwafaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii utashuhudia washabiki wa Arsenal Africa wakikabidhi msaada wa matibabu wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 16 kwa watoto wenye matatizo ya moyo, ikiwa ni mwendelezo wa utamaduni ambao tumejiwekea kama washabiki wa Arsenal Africa wa kila mwaka kurudisha kwenye jamii. Kwa hapa Tanzania specifically tumeshafanya mambo kadhaa ikiwemo kurudisha katika vituo vya watoto yatima wenye uhitaji, lakini vile vile misaada katika hospitali mbalimbali ikiwemo Mwananyamala, Sinza Palestina, kuwezesha upatikanaji wa vifaa tiba mbalimbali, lakini vile vile kujitolea katika kuchangia damu kwa ajili ya wagonjwa. Mwisho, mgeni rasmi, napenda kutambua mchango na ushiriki wa washabiki wa Arsenal kutoka nchi nilizozitaja, lakini vile vile wafadhili wetu kutoka benki ya CRDB, kituo cha redio cha EFM, kampuni ya GF Trucks and Equipment pamoja na Coca-Cola Kwanza kwa kufanikisha upatikanaji wa msaada huu na pia katika kushiriki kwenye hafla hii. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa kuwa bega kwa bega na sisi tokea tulipowajulisha nia yetu hii ya kuchangia kwa ajili ya watoto wenye uhitaji kwenye taasisi yao, na ni matumaini yetu kuwa msaada huu utawafikia walengwa na pia tutakuwa na ufuatiliaji wa maendeleo ya watoto wao kuhakikisha afya zao zinaimarika na wanaweza kuwa na tumaini jipya. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya salamu hizo, kwa niaba ya washabiki wa Arsenal tunashukuru sana na kuthamini uwepo wako wa kujumuika nasi katika tendo hili la kihistoria kwetu. Asanteni sana.
Kwa niaba ya wafanyakazi wa shirika la kuhudumia watoto UNICEF, kwanza niseme tunawashukuru sana mwenyekiti kwa kutuhusisha katika tukio hili kwa kweli muhimu sana. Kama mnavyojua, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto linashughulika na masuala ya watoto, hususan kuzingatia haki zao. Na kwa Tanzania, nusu ya Watanzania ni watoto. Na tukisema watoto tunasema watu wote wenye umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo kwa Tanzania katika watu milioni 62, milioni 28 ni watoto, ni watu ambao wako chini ya miaka 18. Kwa hiyo msaada huu umekuja kwa kundi muhimu sana ambalo kwa kweli ndio future ya taifa letu. Hawa ndio madaktari wetu wajao, ndio watafiti wetu, ndio wataalamu wetu katika masuala mbalimbali, na bila shaka ndio mashabiki wajao wa Arsenal. Kwa hiyo kuelekeza msaada katika kundi hili ambalo ndio kubwa kabisa, yaani mipango yote tunayofanya katika nchi hii ni lazima izingatie maslahi ya hili kundi ambalo ndio kubwa zaidi kuliko wengine wote ambao tupo, kwa sababu ndio nusu. Kwa hiyo kila kitu tunakifanya lazima kiwazingatie wao, kwa sababu watakuja kubeba mikoba ya taifa letu. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kuwa sehemu ya jambo hili, na ni matumaini yetu kwamba kuendelea mbele ya safari tutakuwa na mawasiliano ya karibu zaidi kuona namna gani tunaweza tukashirikiana pamoja na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, hasa sisi wa UNICEF, kuona namna gani tukasukuma gurudumu la kutoa kwa jamii na hususan kwa watoto ambao kwetu sisi ndio dhamana yetu. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini leo lazima simu. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzangu na mimi wa jana, pole, mambo bado yanaendelea. Wale wa leo tuwaombee heri, lakini pia nafasi bado tunazo, tuwapongeze kwa yale walioyafanya.
Naomba nitambue uwepo wa kaka yangu, ndugu yangu na kipenzi cha wana Dar es Salaam, Daktari Kisenge, ambaye naye ni the Gunners. Lakini napenda kutambua uwepo wa brother yangu, is real my brother, Shakabantu. Hujasema tu kwamba ni the Gunners au the nini. Lakini napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Arsenal katika nchi yetu ya Tanzania, ndugu yangu Raymond Anthony na management nzima. Lakini napenda kutambua uwepo wa ndugu zetu wageni wetu ambao wanatoka Zambia, majirani zetu upande wa kusini, lakini ndugu zetu wa Kenya ambayo pia nataka kujua historia yao kwa sababu kwa historia niliyoipata hapa kwamba kwenye the Gunners wako juu sana. Lakini napenda kutambua uwepo wa ndugu zetu wa Rwanda, makofi kwao. Napenda kutambua uwepo wa ndugu zetu wa Ethiopia ambao mpo pamoja nasi, na sisi wenyeji wa Tanzania tunawakaribisheni sana Tanzania. Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, na kwa niaba yangu kama mkuu wa wilaya ya Ilala, mwenye airport, mwenye bandari, na wale waliokuja kwa treni, naamini hamna aliyekuja kwa basi, kwa sababu basi iko Ubungo. Nawakaribisheni sana, nawakaribisheni sana Ilala. Kipekee namshukuru Mungu kwa kupata hii baraka na hii bahati kuwa na afya njema, lakini sambamba na ninyi wenzangu kuweza kushiriki kwenye tukio hili. Wakati wananipigia simu kuomba niwe mgeni rasmi, ilikuwa shida kidogo, kwa sababu ilikuwa inaendana na sikukuu, lakini pia ilikuwa kuna majukumu. Baadaye tukasema tumwachie Mwenyezi Mungu atapanga hii ratiba. Nashukuru ratiba imeenda vizuri. Hivyo nashukuru pia kwa nafasi. Lakini kwa niaba ya serikali naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana familia ya The Gunners kwa kuamua kutualika sisi kama serikali kuja kushuhudia, kwa sababu ninyi mnatambulika kama Arsenal African Fans, ambaye mngeweza kuja wenyewe kwa Dr. Kisenge mkampa mlichotaka kumpa, lakini mkawa mmedhamiria kwamba serikali na sisi tushiriki kwenye hili zoezi. Kwa niaba ya serikali tunawashukuruni sana, tunathamini mchango wenu kwa maendeleo ya bara la Afrika, tunathamini mchango wenu kwa nchi zetu moja moja, lakini kama Tanzania tunathamini mchango wenu kwa Tanzania. Naomba tujipigie makofi. Arsenal Africa Fans ni jambo ambalo linatokana na utashi, ni jambo ambalo linatokana na mapenzi yako baada ya kukua na kuamua kujiunga na taasisi fulani ya kimichezo. Lakini unapokwenda kuamua kuisaidia jamii, na jamii unayokwenda kuisaidia ni watoto, na eneo unalokwenda kusaidia ni eneo la afya, maana yake wewe unathamini uhai. Makofi kwenu kwa kuthamini uhai. Naomba nikiri kwamba The Gunners, Arsenal African Fans, mnathamini uhai wa wanadamu wa bara la Afrika, wa nchi zetu moja moja, lakini wa dunia nzima. Mngeweza kwenda kupeleka Pugu mkachome nyama, mngeweza kwenda sehemu nyingine mkaspendi fedha zenu ambazo mmechanga, Lakini mmeamua kwenda kuangalia uhai wa watoto ambao wanahitaji msaada wa wengine. Tunawashukuru na kuwapongeza. Takwimu zinaonyesha kwa wale ambao wamekuja na kuripoti kwenye taasisi yetu hii ya JKCI, waliokuja na kugundulika ni zaidi ya watoto, ni watu zaidi ya 6,000. Robo yake ni watoto. Sasa 6,000 unatengeneza robo, hao ni watoto. Lakini gharama ya kumhudumia mtoto sio chini ya milioni 8 mpaka milioni 10. Wazazi wengi wanafanikiwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kumpata mtoto, lakini hajui lini wala saa mtoto wake ataumwa, na mpaka anapokuja kumleta JKCI ameshahangaika sana. Maana yake hata uwezo wa fedha wa mzazi mwenyewe unakuwa uko taabani, na anapofika hapa kwa gharama za ukimwambia milioni 8 mpaka milioni 10, mtu aliyehangaika tayari na mtoto wake mpaka kugundua kwamba mtoto wangu ana madhara au ana matatizo ya moyo, ni mbele huko, anakuwa tayari ameshachoka, anajikuta hana hela kabisa. Sasa serikali inaingia inalipa zaidi ya 70%, inabaki 30%. Nini shida? Mimi nianze kulia tu. Sasa nikilia haimaanishi Daktari Kisenge ya mambo yake yananyooka, lakini nikitoa kilicho changu kwenda kumsaidia kwa chochote ni tendo la huruma kumsaidia kwenye shida ambayo Daktari Kisenge pia ameipata. Kulia sio tendo la huruma. Kulia ni tendo la kuonyesha udhaifu juu ya jambo fulani. Mlichokionyesha Arsenal the Gunners ni tendo la huruma kwenye jamii ya watoto. Mlicho
Arsenal oye! Arsenal juu! Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, Dr. Kisenge, mkurugenzi JKCI, mzee wangu pale mzee Badru, mwenyekiti wa mashabiki wa Arsenal Tanzania. Nimesimama kusema machache na zaidi ni kutoa neno la shukrani kwa ajili ya tamasha hili na kipekee kwa ajili ya tukio hili la kurudisha kwa jamii. Mwanzo kabisa ni washukuru mashabiki wote wa Arsenal kiongozwa na mashabiki wa Arsenal Tanzania ambao kwa namna moja au nyingine wamejitoa kutoka kwenye kile kipato chao wanachopata kwa kila siku kuchangia kwa ajili ya hili. Pia niwashukuru mashabiki wa Arsenal kutoka Kenya, kutoka Ethiopia, kutoka Zambia, kutoka Rwanda, wote kwa namna moja au nyingine wamechangia katika hichi ambacho tumekifanya leo. Kipekee pia niwashukuru wadhamini wetu wakiongozwa na CRDB pale, mliposikia mlikuwa tayari kutushika mkono. Kuna UNICEF pale, kulikuwa na EFM walisaidia kutangaza hili jambo letu ili likaenda mpaka likafikia hapa. Vingine pia nishukuru uongozi wa JKCI. Nipende kusema tu Dokta, kwa kweli una timu na tangu mwanzo tumekuja hapa tukamwona Dr. Delilah Kimambo na timu yote imekuwa very supportive, hakuna jambo ambalo limekwama. Kila tunapohitaji msaada wanatupa kwa wakati. Na Dr. Angela pale, kuna Ana, kuna Geno. Hawa ni watu ambao nimekuwa na deal nao kwa ukaribu sana. Dr. Alex, wote wamekuwa very supportive mpaka kulikamilisha hili jambo hapa. Mwingine ni kushukuru sana mgeni rasmi, umekuwa tayari, tumekufuata, najua ni short notice, lakini ukakubali na ukaja kushirikiana na sisi. Mwisho kabisa niombe pole kwa au samahani kwa pale ambako kidogo ratiba haikuanza kwa vile ambavyo tulifikiria. Najua kuna pia na t-shirt ambazo Kuchelewa, mtuwie radhi kwa hilo, ilikuwa nje ya uwezo wetu. Tamasha letu leo ni siku ya pili, limeanza jana. Nilituma ratiba kwa Ana nayo, Geno nayo, tutakuwa na leo, tutakuwa na kesho. Tungependa kualika wote muendelee kushirikiana nasi leo baada ya hapa, pamoja pia na siku ya kesho ambapo tutahitimisha tamasha letu. Pamoja na kutoa msaada huu, leo tutakuwa na zoezi pia la kutoa damu na kufanya usafi hapa tukishamaliza. Kwa hiyo ni moja ya kujitoa kwetu kwa ajili ya jamii. Tamasha hili tumepokea wageni zaidi ya 360 kutoka nchi zilizotajwa, wote wakiwa mashabiki wa Arsenal, wanaipenda Arsenal na vitu kama hivi kurudisha kwenye jamii ni moja ya sehemu ya vitu ambavyo vifanya. Baada ya hapo ni hayo machache tu nilikuwa niyaseme, naomba nirudishe mic kwa msema chochote.
Ya mpira. Lakini toka tumeanza kuandaa hii activity kwa kweli na mimi nikaanza kusema labda ninakaa Arsenal kidogo. Kwa hiyo kwa kweli nimefurahi sana kuona mashabiki kutoka nchi mbalimbali mmeweza kuja Tanzania. Najua viongozi wangu wamesema vizuri, wamesema mengi. Mimi sipendi kuongeza wala kuharibu kile ambacho kimefanyika. Tunawakaribisha sana Tanzania. Enjoy yourselves katika hizi siku chache mlizopo. Naamini haitakuwa mara ya pili, mwenyekiti, watakuja tena na tena na tena kufanya matamasha katika nchi yetu. Mimi nipende kuwashukuru sana kama mkurugenzi wa upasuaji kwa kuangalia taasisi ya moyo na watoto ambao wanafanyiwa matibabu katika taasisi ya moyo. Niko na timu muhimu sana ambayo wanahusika moja kwa moja na upasuaji wa moyo kwa watoto. Na hao nafikiri mwenyekiti, hao ndio unatakiwa upite nyuma yao kujua hawa watoto wanaendeleaje. Kwanza kabisa Dr. Nice alipo, naomba asimame. Asante Dr. Nice. Dr. Nice Majani, nafikiri watu wa CRDB wanamfahamu sana. Ni kiongozi wetu katika kugundua matatizo ya moyo kwa watoto, na sasa hivi ameenda mbali zaidi, anaanza kuwahudumia wamama akiwa bado ni wajawazito. Kwa hiyo tunashukuru Dr. Nice, na yeye ndio anawaleta wale watoto wenye matatizo ya moyo kwa wapasuaji. And then tunaye Dr. Godwin Sharau, na kile alishaongea, ndio simame. Dr. Godwin ndio daktari bingwa wa upasuaji wa moyo kwa watoto na mkuu wa kitengo hicho. Ni daktari bingwa pekee wa upasuaji wa moyo kwa watoto. Tunajua kwamba tunafanya kwa sehemu yetu, Mungu ndo anayeponya. Kama alivyosema mkuu wa wilaya ni kwamba mmetoa katika kipindi muhimu sana. Wakristo tuko kwenye Kwaresma, lakini Waislamu pia wako kwenye mfungo. Mmefanya tendo la huruma, na tendo hili sio tu ile fedha mliotoa, inaenda kubadilisha maisha ya mtoto mmoja. Watoto hao wanakuja wakiwa ni wagonjwa, hawezi kuishi maisha ya mtoto wa kawaida, manake hawezi kusoma, hawezi kukua, lakini akifanyiwa upasuaji wa moyo mara moja maisha yake yanabadilika. Inatokea hapo hapo, na tumeona matokeo mengi mazuri. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuweza kusaidia watoto. Kwa Arsenal tunawashukuru sana. Tunaomba Mungu enjoy, lakini tunaombea mafanikio kwenye mechi. Kama alivyosema kiongozi kwamba mkifurahi, kama alivyosema kiongozi mkifurahi, naamini mkurugenzi wangu atapata simu nyingi zaidi kutoka kwa Arsenal fans. Tunawashukuru sana na tutakuwa na nyinyi katika mazoezi yanayoendelea pia, pamoja na uchangiaji damu ambalo ni muhimu sana pia, ili tuweze kufanikisha upasuaji wa moyo kwa watoto. Nawashukuru sana na